Ya, karibu tena hewani mpenzi msikilizaji kwenye redio yetu ya Silverex Media. Unaweza kutupata pia kwenye YouTube kama Silverex Media, ingia pale upate habari kamili. Kama ilivyo ada, jina langu ni Corporal Sergeant. Pembeni na mwenzangu anajulikana kama,
Najulikana kama Komanda Mpokezi.
karibu sana bwana Komanda Mpokezi.
Nashukuru sana Bwana Kopro.
Ya leo tunazungumzia kuhusu afya yako.
Kweli leo tunaongea masuala ya afya.
Tunajadiliana mambo ambayo unafaa ufanye kabla hujaenda kituo cha afya, yani
Ni kweli ni kipindi kipya kabisa hapa ambacho kinaitwa Afya Yako, ambapo tunajali afya yako, tunaongea mambo kuhusu vile unaweza jiandaa pale unapoelekea hospitali.
ya uwe na maandalizi, yani kuna yale maandalizi unafaa uyafanye hata kama you don't predict for the disease, lakini kuna maandalizi ambayo unayahitaji kuyafanya kabla hujaenda hospitalini, haswa kama wewe ni mgonjwa wa kufuatiliwa na daktari.
Ni kweli Bwana Kopro, haswa tukiangazia kuna wale wagonjwa ambao huwa wanaonekana kule kwenye clinic wako na ile wako kwenye continuous care pale hospitali. Kama unarudi pale pengine umepatikana na jambo haswa, umepata umegonjeka kighafla, ukirudi pale hospitali uweze kubeba rekodi zako za kitambo, kama vile kama ni picha, scan zozote zenye umewahi pigwa pale hospitali uweze kuandamana nazo, ndo pale mhudumu afya atakapokuona aweze kuelewa so umekuwa ukiugua nini hapo awali.
Ya kuna ile daily review, mgonjwa anaenda pale hospitalini, anaenda kumwona daktari wake, mambo ya kawaida yani lazima ubebe dokumenti zako yule daktari aweze kuwa na maendelezo mazuri sana ya afya yako, ama namna gani?
Ndio hivyo. Pia yale majibu ya damu ambayo umeweza kupimwa the previous times umeweza pitia pale hospitali, ama time ya awali, mida ya awali ambayo umeweza pitia pale hospitali, iweze kuandamana nayo, ubebe mwenyewe, ndio ikifika pale daktari anaweza angalia, hata kama atapima tena ajue kama kuna improvement ama waendelea vipi.
Ya kila kitu unahitaji kubeba ndio matibabu yawe mazuri pale. Wajua inahitajika maendelezo ya afya yako.
Kweli kweli. Na ndio nasema hapa, kama uko pale nyumbani na pengine umelemewa vibaya, using'ang'ane kwenda peke yako kama huwezi jieleza. Ni vizuri sana ikiwezekana uweze kutafuta mtu pale nyumbani muende naye, ndio ukifika pale Bwana Kopro anaweza kueleza vizuri, ama unaje?
Ya kweli kabisa, ukiwa pale nyumbani wewe kama ni mgonjwa hauhitaji kukaa peke yako, tafuta mtu ambaye mnaweza kukaa naye pale, anaweza kusaidia. Kuna mambo mengi sana unaweza kuwa huwezi kujifanyia mwenyewe, pengine uko na udhaifu wa mikono, pengine huwezi kutembea, unahitaji mtu awe sana karibu yako sana kukusaidia. Ukienda hospitali mnaandamana naye, anakusaidia pia kimawazo yani, ama vipi komanda?
Ndio hivyo Bwana Kopro. Haswa tukiangazia pale uko pale nyumbani umelemewa na huwezi fika hospitali kama unatembea, tafuta hata kama ni gari iweze kupeleka pale hospitali, hata kama ni pikipiki uweze kufika haraka, upate ile huduma ya dharura, uweze kusaidika na mapema.
Yeah. Yeah. Ni kweli, na sisi tuwe tayari, sisi wenye wale ambao wako na afya yani, tuwe tayari kuwasaidia wale ambao afya zao kidogo zimedhoofika yani, eh. Msimwachilie yule mgonjwa wenu ambaye mnamuona pale hawezi kujisaidia, jaribu msaidie, kuwa naye, sababu huwezi kujua leo ni yeye, kesho ni wewe.
Maanake ni ugonjwa ni kama ajali, na tunasema ajali haina kinga. Kwa hivyo mtu yote aliye na shida pale nyumbani uende umsaidie, aende pale apate matibabu.
Yeah. Ya, tusaidiane na ndo maisha yaweze kuendelea na mbele vizuri.
Kwa mfano tuseme Bwana Kopro, mtu amegonjeka pale nyumbani, ameenda hospitali na hawezi jiongea, na pengine kuna ile drug reaction, ana react na dawa fulani, akifika pale hawezi jieleza.
Yeah. Ni kweli.
Lakini ona kwa mfano kama alikuwa na mtu fulani pale ameenda naye, atasema huyu mgonjwa wangu ama rafiki yangu akitumia hii dawa inamdhuru, na pale ataweza kusaidika.
Yeah.
So ukifika pale pia wewe mwenyewe kama kuna dawa yote ambayo unatumia na inakuadhiri kwa njia yoyote ile, ukifika pale hospitali enda ukaweze kueleza na utaweza kusaidika, upewe dawa nyingine ambayo itakuadhiri.
Yeah. Kabisa.
Bwana Kopro, tukiangazia masuala, umeingia pale kwa daktari, ashakuona, umepimwa damu, ushafanywa kila kitu, umeambiwa ni wakulazwa.
Naam.
Wagonjwa wengi hasa hataki kulazwa. Ukiambiwa ni wakulazwa sababu daktari ameona sababu yako wewe mwenyewe kulazwa.
Ndio.
Kubali ulazwe, upokee matibabu ndio uweze kwenda nyumbani kama uko mzima.
Yeah, ukishafika.
Usiharakishe ukaenda nyumbani baadaye ukarudi na ugonjwa kama umezidi.
Ya, unapata watu wengi wakishafika pale kwa daktari wao wenyewe ndio wanakuwa madaktari. Sasa wanataka kuonyesha ule ujanja wao ambalo si jambo nzuri sana. Kama umeenda kutibiwa, kubali utibiwe. If you are advised to get admitted, just get admitted for better improvement of your health.
Maanake umeenda pale mwenyewe kutafuta msaada, so ushapata msaada, we kubali tu lile jambo unaambiwa.
Ndio. Ni kweli.
Ukitoka pale, tuseme wakati wa discharge, unapewa ruhusa ya kwenda nyumbani sasa pale. Ushapewa dawa zako za kutumia. Ukienda nyumbani hakikisha umetumia zile dawa kwa ile maelezo ambayo umepewa. Kuna dawa utapewa ambayo usikunywe maziwa ukitumia hizi dawa. Kuna hii dawa utaambiwa ni ya mara 3 kwa siku, mara 2 kwa siku.
Yeah.
Hakikisha umeenda na ule wakati ambao umepewa. Na kama pengine ni mtu mzee pale haezi jua yale masaa vizuri, akuwe na mtu wa kumsaidia pale nyumbani ndio ahakikishe zile dawa ataendelea nazo vizuri kama inavyotakikana pale nyumbani.
Ni kweli, fuatilia maagizo ambayo umepewa na daktari ama yule ambaye amekupa zile dawa, fuatilia vile amesema uzikunywe zile dawa ili uweze kupona kwa haraka.
Na wakati unaendelea na zile dawa pale nyumbani, wasa ukifika pale upate hauja improve hata kama ulitibiwa pale, usiogope kurudi pale hospitali. Hata kama ni jambo jipya limetokea, wewe pigia daktari ama mhudumu wako wa afya uweze kurudi pale, uweze ukapata kusaidika.
Yeah, rudi. Yeah, mpenzi msikilizaji, usisahau kutuma ujumbe wako hapa kwenye Silverex Media, tutaupata na tutaweza kusoma hewani. Na kama ilivyo ada, jina langu ni Corporal Sergeant.
Nami hapa Komanda Mpokezi na kukumbusha tena nambari ya arafa ni 3553, ukianza na jina afya yako.
Yeah.
Leo tunashughulikia afya yako mpenzi wetu hapo ulipo.
Afya yako ni kitu cha maana sana.
Kweli. Na pia tukiangalizia masuala mengine hapa bwana Kopro, unapofika pale nyumbani unapata kuna wale wengine hawataki kutumia zile dawa, unasema umepona.
Yeah.
Usiache kutumia dawa hadi umalize ile dosi yako ambayo ulipewa pale hospitali.
Ni kweli.
Hata kama umepata nafuu, jikaze tu umalize ile dosi yako.
Madawa zingine huwa ni muhimu sana kumaliza dosi, sababu kuna kitu inaitwa resistant. Ukidevelop resistant ya ile dawa, kuna uwezekano kuwa ukipewa ile dawa tena haitaweza kufanya kazi, ile nguvu zake zitakuwa zimekuishia, sasa haitakuwa ya manufaa yote kwa mwili wako.
Kweli ndio maana hapa Silverex Media tunakujali na tunakueleza yale maandalizi ambayo unafaa ufanye unapoelekea pale hospitali, unapojiandaa kuelekea pale hospitali.
Yeah.
Maanake mtu ni utu na mtu ni watu. Tuko hapa juu yako kukueleza, tusaidiane kufahamishana mambo yanaendelea.
Ni kweli kama bwana komanda.
Tuambie msikilizaji sasa pale ulipo, tuma arafa, eleza ya masuala ambayo unapata kama ni changamoto unapoenda pale hospitali, ndio tuweze kueleza jinsi ya kutatua unapojiandaa kwenda pale hospitali.